Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutaanza insha Allah na somo letu zuri kabisa, somo la tajwidi. Na somo letu la kwanza litazungumza taarif, maana ya tajwidi kwa upande wa kilugha na upande wa kisheria. Ndugu zangu Waislamu, at-tajwid ni neno la Kiarabu na asili yake ni kwamba jawada, ukipeleka katika fi'lu madhi, jawada alifanya vizuri, yujawidu anaendelea na kufanya vizuri, jawid fanya vizuri. Tajwidan ni masdar, ndio chanzo cha lugha wenyewe. Kwa hivyo tajwidi ni kufanya vizuri, wal itqan na ufanisi wa hali ya juu kabisa. Hii ni upande wa kilugha. Ama upande wa kisheria wanasema ni ikhraju kulli harfin, ni kuitoa kila herufi katika herufi za Qur'ani tukufu. Basi unapaswa kila herufi uitoe min makhrajihi, katika sehemu yake husika, ma i'taihi haqqahu, pamoja na kuipa hiyo herufi uliyoitoa pahala pake, basi vile vile uchunge kuipa haki yake, wa mustahaqa, na kinachopewa au kinachopaswa kupewa haki zake. Ni kama zipi? Kama kuweka wazi mada, ukazivuta mada zake zenye haraka mbili, zenye haraka nne, zenye haraka tano, sita. Halafu usitoshe wataufiyati alghunnat, ukazitimiza ghunna, pahala penye ghunna ukaipa haki ya ghunna. Na isitoshe watabyin sifati alhuruf wa maarifati alukuf, na kuweka wazi sifa za herufi ukazijua vizuri na sehemu za kusimama kwenye Qur'an ukazijua. Kwa hivyo hii ni kuziipa haki yake na kinachopasa kupewa haki zake. Isipokuwa wenye ilmu wamefafanua zaidi haqqahu wa mustahaqahu, nini hasa kilichokusudiwa hapa. Haqqahu kilichokusudiwa na kwamba unapasa kuipa harfu haki yake katika sifa za lazima za asili. Kuna sifa za hamsi, kwa mfano kuna herufi zinahitaji bila kutoa sauti, na nyingine jahar. Kuna sifa za herufi zinahitaji uzitoe wazi, nyingine zinahitaji kuzipa nguvu, kuzipa ulaini, kuzipeleka juu na kuzirejesha chini na nyinginezo. Hizi wanaita sifatu allazimatu lahu abada, ni sifa ambazo zilizokuwa lazima, zimejilazimisha. Kwa hivyo unapasa kuzipa haki zake hizo herufi kutokana na hizi sifa zenye ulazima. Ama mustahaqahu, ichokusudiwa ni kwamba ni kuipa harfu kinachopasa kupewa haki zake, haki za sifa al-aridha zilizozuka, sio asili yake, lakini zimezuka. Kwa mfano sifa iliyokuja atafkhim ya kufanya uzito, unapaswa baadhi ya herufi kama ra zitapokuwa katika hali fulani uzifanyie uzito.
Kwa hivyo zimekuja, lakini mpaka iwepo kitu fulani. Au atarqiq, unapaswa kuzifanyia wepesi wakati gani? Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo zimezuka, zinakuja kwa mujibu wa hali itakavyokuwepo. Walidhhar, unapaswa kuzifanyia idhhar, baadhi ya herufi kuzihidhirisha kutokana na herufi zake maalum. Zikiwa hakuna basi hakuna idhhar, kwa hivyo imekuja na inaondoka. Walidgham, na kuingiza. Walqalbu, na kugeuza. Walikhfa, na kuficha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutaona kwa ufupi kwamba somo la tajwidi definition yake ya haraka haraka ni kwamba tunapaswa sisi Waislamu wote kuisoma Qur'ani kwa vizuri, kwa ufanisi kabisa, kwa kuchunga ahkam na kuzijua sifa za herufi na kufahamu vizuri sehemu zinapovutwa, sehemu ambazo hazivutwi. Kwa hivyo ni somo ambalo ni zuri, linahitaji mtu kuliangalia na kulifuatilia kiundani zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa darasa yetu hii ya kwanza ya definition ya taarifu maana tajwidi kilugha na kisheria itakuwa tumefikia hapa. Wa sallallahu wa sallam Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.